Lakini kila nilivyokuwa najaribu kutafuta mpenyo wa kupita nilikuwa nazuiwa vikali. Kwa mission yangu ilikuwa nikae row ya pili ya tatu ili unione. Kwa nilikuwa natafuta tension nitaipata vipi yule kule aliyoko mbele anione. Kwa nikawa ndio maana nilikuwa kuna wakati natoka nje naingia ndani, najaribu kupenya protocol ameni block, najaribu kupita ameni block. Na nilikuwa nataka nipite na mfuko wangu. Wale jamaa wananibembeleza tu kushikie mfuko, na sitaki. Mbona wengine wanaingia na mabegi yao, mimi ndio nashikiwaje begi langu? Yeah, kwa hiyo hicho hakikutokea.
Na ulicho ambacho haukutegemea na kikatokea ni kipi?
Sikutegemea kama kwa mfano, sikutegemea kama watumishi wana uwezo wa kusema kichaa hatakiwi, kwa sababu kanisani ni sehemu ambayo watu wote tunahitaji watu. Tunahitaji watu waje wafunguliwe. Kwa hiyo nilikuwa shocked kiukweli kwamba mtumishi especially Pastor Leonard, sikusemi vibaya mwanangu, aliposema kwamba mtoeni pale, anatoa order kwa protocol, nendeni mkamtoe, hatakiwi kukaa pale. Kwa hiyo kile kitu sikutarajia, kwa sababu nyumbani mwa Bwana ni sehemu ambayo watu wote wanatakiwa waingie. Kwa hiyo mimi nikawa sikumuona Leonard au ni mbaya, hapana. Kwangu ilikuwa somo kwamba makanisa mengi maana yake kuna watu wanatamani kuingia kwenye nyumba ya ibada, ila kwa sababu ya muonekano wao yamkini wengine wanazuiwa kabla hata hawajaingia.
Lakini yule ni chizi na anagongo ujue. Anaweza akababua kondoo wa Mungu hapa.
Mimi nakwambia hata chizi, kwa sababu ukiangalia kwenye ile video wakati nipo pale kwenye kituo cha daladala kuna scene zingine hatujazipata.
Naam.
Ila kuna wakati nilikutana na mtu mmoja alikuwa ni ombaomba na kukaa kuna kichaa. Yule kichaa na yule ombaomba, huwezi amini, wanaongea na wakasema, huyu chizi mpya ametoka wapi? Kwa hiyo nikagundua kumbe chizi na chizi wao wanapiga story. Sasa huyu chizi mpya ametoka wapi? Mimi nikawa nawaangalia. Sasa anakuja kutuharibia, maanake na mimi ninavyoenda kuomba pale na wabania nao riziki. Kama unaona kwenye video kuna yule mmoja aliniangalia sana, yule aliniangalia.
Unapunguza.
Tulivyorudi kwa nyuma hivi, na sababu na mimi niliwafuata niungane nao kidogo. Sasa huyu chizi gani? Chizi mpya, angalia bado mpya. Katokea wapi? Yule chizi anamjibu anamwambia, mimi sielewi ametokea wapi, wanakuja kudubania riziki zetu. Anaonekana kaweuka. Kabla huyu kaweuka.
Lakini prophet, hiyo mbona ilikuwa ni hatari sana? Kwa nini ulikuwa uende mpaka hivyo? Hiyo mbona kama ilikuwa ni umeweka maisha yako kwenye hatari? Kwa sababu yule pale ni chizi wa ukweli kabisa. Na wewe umemsogelea. Hapo uone kama ulikuwa unahatarisha zaidi maisha yako.
Hapana. Sikuona anahatarisha kwa sababu chizi naye ni mtu. Mbona yeye chizi anaishi? Kwa kama chizi anaishi, kama chizi naye ni mwanadamu kama mimi, sikuona hatari yoyote. Mbona chizi unakuta umekutana na kuna mtu ni chizi miaka 20 unamuona na anaishi, anakula jalalani, anapita barabarani kila siku, ni chizi lakini anaishi. Kwa hiyo sikuona hatari yoyote kwamba mwanadamu anabaki kuwa mwanadamu katika mazingira yoyote.